Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa simulizi za kusisimua kutoka Jitihada Online TV. Hii ni Maamuzi Magumu ikiwa ni sehemu ya 6. Msimuliaji wako ni mimi niite Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0657 990 471. Tukumbushane kidogo katika sehemu ya 5 mahala ambapo tulipoishia. Katika sehemu ya 5 mahala tulipoishia ni pale ambapo tayari kijana Hud pamoja na Arafa wamekwisha onana baada ya mawasiliano kutengenezwa au mipango kufanywa na mke wake na Hud ambaye ni Wastara. Dhumuni la Wastara kwa kutanisha Arafa na Hud, huenda watapendana, na kama watapendana, azima yake ya kutaka Arafa aolewe na mume wake Hud ili wao wawili iweze kutimia. Lakini moyoni mwake Hud alipanga kwenda kuonana na Arafa akiwa na mpango wa madhubuti wa kumwambia ukweli kuwa yeye hana mpango wa kuoa mwanamke mwingine, lakini pia hajawa tayari kumwacha mke wake. Arafa kwa upande wake naye nia yake madhubuti ni kumpatia maneno makali huyo mume wa rafiki yake, kuwa anamfanyia nini mke wake mpaka mke wake amtake kuoa mwanamke mwingine. Alipanga kumwambia maneno mabaya na machafu na makali mno. Lakini katika sehemu iliyopita tuliona mambo yalibadilika, hasa pale walipokutana wawili wale. Kwani baada ya kuonana, kabla Hudi hajaanza kuzungumza, Arafa alimwambia, nilikuwa na mpango wa kukwambia maneno makali mno, na ni kwa sababu sikujua kama ni wewe, ila kwa kuwa ni wewe nina maneno machache tu ya kukwambia. Nimebadilisha maamuzi na ufahamu wangu, sasa niko tayari kuolewa na wewe, haijalishi kwa sababu gani. Hudi akamtizama kisha akamjibu akamwambia, mimi siko tayari kuoa, kwanza unijui, pili sikufahamu, wala kigezo cha kuzoeana au kutokuzoeana sio sababu itakayonishawishi mimi kuweza kuoa mwanamke mwingine. Bado ninampenda sana mke wangu, wala sina mpango wa kuongeza mwanamke mwingine. Hivyo nilipanga nikwambie mimi sina nia hiyo. Kama umeshawishika kutokana na rafiki yako kukushawishi wewe kuolewa na mimi, jua mimi sina ushawishi huo. Arafa akamwambia, mimi sijakubali kuolewa na wewe kwa sababu ya ushawishi tu wa rafiki yangu, bali sasa ninakumbuka kuwa mimi ninakupenda. Unanipenda vipi na aliyekuwa hatujawahi kuonana kabla ndio leo? Aliuliza kijana Hud. Lakini Arafa akamwambia, mimi nilishakuona kabla na hata wewe tulikwisha onana, na isitoshe mimi ninakupenda na sijaanza kukupenda leo. Huu ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya 5. Arafa akionyesha kumjua Hud na kuwa akimpenda, jambo lililomchanganya zaidi Hud, maana hakujua nini kitakachoendelea. Huu ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya 5. Sasa tunasonga mbele na sehemu ya 6. Wewe umechanganyikiwa eh? Aliuliza Hud. Hapana, sijachanganyikiwa. Nina maana kwa kile ninachokisema. Hali hiyo ilimfanya Hud ahamasike kumuuliza swali. Wewe unanifahamu mimi kabla? Ulishawahi kuniona wapi? Arafa akacheka kidogo, kisha akamtizama akamwambia, ina maana wewe una kumbukumbu za mapema mno za kupotea. Mimi siwezi kupoteza kumbukumbu haraka haraka. Nitakukumbusha wapi tuliwahi kuonana. Hudi akatega sikio vyema aweze kusikia hivi ni wapi waliwahi kuonana Hudi pamoja na Arafa, na ikasababisha Arafa akampenda Hudi. Arafa akaendelea kumhadithia akamwambia, nilikuwa nikisoma katika shule fulani. Akamtajia lile jina la shule kwamba ni Magake Secondary School. Je, unaikumbuka? Hudi akavuta kumbukumbu kidogo, anasema ninahisi kama na kumbukumbu na shule hiyo, lakini nenda kwenye point. Anasema Arafa akaendelea kumwambia, Mimi nilikuwa mwanafunzi wa shule hiyo ya Magake Secondary School. Wewe ulikuwa ukija mara moja moja kwa ajili ya masomo ya vipindi vya dini. Mimi ni Muislamu. Katika siku za Ijumaa tumekuwa na kipindi cha dini pamoja na Alhamisi pamoja na Jumatano katika shule yetu. Mara nyingi umekuwa ukija kufundisha kipindi cha dini katika shule ambayo nilikuwa nikisoma mimi, na wakati huo mimi nikiwa kidato cha pili. Kwanza unakumbuka kuwa ulikwisha wahi fundisha kipindi cha dini katika shule hiyo? Hudi akamjibu ndio, endelea. Mimi na wewe tulionana vipi? Maana sikukumbuki. Kamwambia wala hata usijali, maana nitakukumbusha tu. Wakati ukiendelea kufundisha kipindi cha dini, wakati mwingine kidato cha kwanza na kidato cha tatu hukusanywa sehemu moja, yaani katika darasa moja. Na wakati mwingine kidato cha pili na kidato cha nne pia hukusanywa sehemu moja, yaani katika darasa moja. Mimi nilikuwa mwanafunzi wa kidato cha pili. Hivyo ulipokuwa ukija kufundisha masomo ya dini katika kidato cha nne, tulikuwa tukikusanywa pamoja, yaani kidato cha pili na kidato cha nne. Hivyo mimi nilikuwa na kufahamu. Lakini hilo sio tatizo. Tatizo lilianza hapa. Wakati nikiwa shule nilikuwa na mpenzi wangu ambaye nilikuwa ninampenda sana, alikuwa anaitwa Juma. Siku moja ambayo ulifanya tukio lililofanya ubaki katika historia ya kumbukumbu zangu, siku hiyo wewe ulitoka ukaelekea, wakati unaondoka kutoka darasani ulishamaliza kipindi cha dini baada ya kugongwa kwa kengele, tukiwa wanafunzi wote tumetoka madarasani, tupo nje ya madarasa. Ulipotoka ulimuona yule aliyekuwa mpenzi wangu ambaye ni Juma akiwa sehemu moja hivi ukutani, akiwa na binti mwingine katika wanafunzi wa shule hiyo. Hud hapo akamwangalia vizuri, ishara ya kuwa amekumbuka jambo. Arafa akamwambia, unakumbuka hilo tukio? Hud akavuta kumbukumbu vizuri, ndipo alipoanza kukumbuka na kumbukumbu zikamjia vizuri kuhusiana na yule. Hudi akakumbuka hiyo siku alipokuwa akitoka darasani mara baada ya kufundisha kipindi cha dini. Wakati akitoka nje ndipo alipomwona Juma akiwa pembeni ya ukuta wa shule akizungumza na mwanamke mmoja katika wasichana wa shule hiyo hiyo. Hudi alimfahamu kwa kiasi Juma kutokana na uzoefu wake wa kufika shuleni na kumwona maeneo fulani. Kwa maana pia Hud alikuwa ni rafiki wa Juma, lakini ni wa muda kidogo. Hud alipomwona Juma akiwa amembananisha msichana mwingine wa shule, tena katika eneo la shule, nyuma tu ya shule, alimtizama. Alipomtizama kisha akamwambia, huu ni wakati wa masomo, wewe unafanya nini? Huoni kwamba ukikutwa na walimu utajisababishia matatizo? Wakati Hudi anaendelea kuzungumza, ndipo binti mmoja akatokea akitokea upande darasani ambaye ni Arafa. Kumbe Arafa na yeye wakati huo alikuwa akimtafuta Juma. Arafa alipotoka ndipo Hudi alipomtizama, kwa kuwa Hud aliyajua haya mambo kwamba wao walikuwa na mahusiano. Kisha akamwambia, njoo muone mwenzako mtu unayemwamini, mtizame. Mapenzi shuleni sio mazuri, yatakuharibieni masomo. Lakini mwenzako anakudanganya na kupenda, na huko anamdanganya na mwingine kuwa anampenda. Arafa alipotizama vile ndipo alipokasirika, akachukia na kuanza kugombana na Juma. Wakaanza kurushiana maneno. Hudi kumbukumbu zake zinaishia hapo kuwa aliwaacha wakiendelea kubishana, kisha yeye kuondoka. Hudi akamtizama Arafa kisha akamwambia, sasa mimi na wewe kujuana kwa vile kumekufanyaje unipende na ulikuwa na mpenzi wako ambaye ni Juma, na mimi niliondoka. Baada ya hapo tulionana tena? Hatukuonana tena mimi na wewe. Arafa akamwambia, ndio, hatukuonana tena.
Lakini kile ulichokifanya siku ile kwa kunionyesha mimi mabaya alikuwa akiyafanya Juma kilisababisha mimi nikagombana na Juma. Nilivyogombana naye siku ile, Juma akaniacha. Niliumia sana kwa kuachwa na Juma kwa sababu ndiye alikuwa mwanaume wangu wa kwanza na ndiyo mwanamume aliyeuharibu usichana wangu mimi shuleni. Hivyo sikujua mwanaume mwingine, nilimuona mwanaume ni kama yeye peke yake duniani. Sikutamani wala sikutegemea kama ingelifika siku moja basi Juma angeniacha. Niliumwa sana sana, hata siku chache sikuweza kuja shuleni. Siku niliyokuja shuleni nilikuwa na hasira na wewe, kwa sababu niligundua ya kuwa wewe ndio mtu uliyesababisha mimi nikaachana na Juma. Maana lau usingolinionyesha mabaya alikuwa akiyafanya Juma, nisingemuona, hivyo tusingogombana na pengine tusingeliachana na Juma. Kwa siku hiyo nilikuwa na hasira na wewe, nikitamani nikuone nikwambie. Nilipanga kukwambia maneno makali mno, lakini kwa bahati mbaya haukufika shuleni. Nilikaa kwa zaidi ya siku 6, wiki nzima shuleni pia haukufika. Ndipo kwa jitihada zangu niliamua kutafuta mawasiliano yako baada ya kugundua kuna baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa na kufahamu vizuri. Ndipo siku moja nikafanikiwa kupata nambari zako za simu na kuamua kutafuta simu na kukupigia. Je, unakumbuka majibu ulionijibu mara baada ya kukupigia? Hudi akajaribu kuvuta kumbukumbu lakini hakukumbuka. Akamwambia, nitakukumbusha maneno niliyokuambia ndipo utakumbuka majibu ulionipatia. Nilijitambulisha kwako. Mimi ni yule binti ambaye umesababisha mahusiano yake yakafa. Kwani kulikuwa na ulazima gani wa kunionyesha mabaya anayofanya mpenzi wangu? Huoni sasa ameniacha na yote ni kwa sababu yako wewe. Mimi nilikuwa ninampenda yeye, wewe ukanijibu ukaniambia kama umegundua mtu ni mbaya na amekuacha ni salama kwako. Kisha mimi nikakwambia yule ndio alikuwa mwanaume atakayenioa mimi kwa sababu ninampenda. Na mimi hakuna mwanaume mwingine ambaye ninampenda hapa duniani. Mwanaume ndio yeye peke yake na yeye ndio mwanaume wa kunioa mimi. Wewe ukaniambia. Hapo Hudi naye akakumbuka majibu aliyempatia Arafa, kwa maana alimjibu, huyo sio mwanaume peke yake, wanaume wapo wengi, hata mimi pia ni mwanamume, ninaweza kukupenda na ninaweza kukuoa, nina uwezo kukufanya kuwa mke wangu na nikakupenda zaidi hata ya huyo alivyokuwa akikupenda, na kukulea zaidi ya huyo alivyokuwa akikulea, na kukusaidia zaidi ya huyo alikuwa akikusaidia. Kwanza wewe ni binti mzuri, tena mwenye muonekano mzuri, umbile lako una muonekano mzuri kwa kweli. Wala usikate tamaa kwamba umekosa mwanamume. Sasa fanya yaliyo uliyoyafuata shuleni na muda utafika utampata mwanamume atakayekupenda na kukujali. Huyu aliyekufanyia mabaya ni vile hatambui thamani yako wala uzuri uliokuwa nao. Lau ningelikuwa mimi kwa uzuri uliokuwa nao wewe, mimi nisingelimtafuta mwanamke mwingine. Kisha baada ya hapo simu ikakatwa. Hudi akamtizama akamwambia, nimekumbuka nilichokujibu, ni ushauri niliyokuwa nimekupatia. Arafa akasogea pembeni karibu na Hud kisha akamwambia, katika maisha yangu sikuwahi kuambiwa maneno uliokuwa umeniambia wewe. Ulinisifia mpaka nikajihisi raha katika moyo wangu. Uliniambia maneno yalionifanya nijione ni mwanamke wa thamani duniani na ninapaswa kuwa makini na maisha yangu. Cha msingi zaidi, ukaribu wa maneno ulionipatia wewe kwa siku moja tu na muda ule ni maneno ambayo hata Juma sikuwahi kuyasikia kutoka kwake. Ukweli ni kwamba mahusiano mimi na Juma yalianza kwa sababu ya utoto wangu tu. Sikuwa nimempenda Juma mwanzo, isipokuwa mpaka nilipogundua ya kwamba Tayari nilikushafanya makosa ya kumvulia Juma nguo zangu na hatimaye kuharibu usichana wangu. Ndio hapo nilipoanza kuona mwanaume ni yeye peke yake. Lakini kwa kweli kuhusu faraja ya maneno sikuwahi kuipata kwa mwanaume yeyote huyu toka nizaliwe. Kuanzia siku hiyo yalikufa mapenzi ya mimi na Juma, lakini moyoni mwangu nilijikuta natamani kukuona tena kwa mara nyingine. Moyoni mwangu nilijikuta natamani kuyasikia tena maneno hayo. Kiufupi nilikupenda kutoka siku ile, lakini sikujua wapi nitakuona. Nilikuwa tayari kwa lolote litakalotokea, ili mradi niwe na wewe kutoka siku ile, lakini Mungu hakunikutanisha mimi na wewe. Leo nimekutana na wewe tena katika fursa hii inanifanya mimi niwe karibu na wewe tena kwa kuolewa na wewe, kuwa mume wangu. Kwa nini nikatae? Sio mimi nitakuwa mpumbavu. Ninakupenda Hud. Baada ya kijana Hud kuambiwa maneno hayo, alifikiri sana, alihisi kuchanganyikiwa, maana sicho alichokuwa kikitarajia. Alijua hakuna mzizi wowote wa mapenzi katika kifua au moyo wa Arafa. Hivyo ingelikuwa rahisi kwake kumshawishi Arafa kutosikiliza maneno ya rafiki yake. Lakini aligundua ya kwamba mapenzi yaliyomo ndani ya moyo wa Arafa yamejitengenezea mizizi isiyohitaji kunyeshewa. Ni mizizi ambayo huenda yeye ndo amekuwa sababu ya kuiotesha mizizi hiyo. Aliushangaa moyo wa Arafa kuwa na mapenzi ya design ile, lakini hakuwa na jinsi na namna ya kufanya. Hudi alijikuta akimtazama Arafa mara mbili kisha simpatie jawabu. Akaanza kupiga hatua na kuondoka bila kumwambia neno lolote. Arafa akamtizama kisha akamwambia, "Mwalimu, wewe ni mwalimu na siku zote nimekupenda na kusema wewe ni mwalimu, maana sikuwahi kulijua jina lako, ila nimejua kuwa wewe unaitwa Hud. Najua sasa hivi nimejaza vitu vingi katika ufahamu wako wa akili. Nenda, lakini sitaki jibu la hapana, nami nataka jibu la ndio, na na uhakika nitakufanya utakuwa na furaha. Hivyo nenda ukanifikirie, nitakutafuta wakati mwingine kwa ajili ya kupata uthibitisho kutoka kwako, lakini sitarajii jibu la hapana." Hudi hakumjibu chochote, akaanza kuondoka, hali iliyomfanya asiende sehemu alikuwa anataka kwenda, bali apitilize moja kwa moja kwenda nyumbani. Hudi alipofika nyumbani alikuwa amechoka na mawazo. Alitoa salamu kwa mke wake, kisha akapitiliza mpaka ndani chumbani. Akakaa huku akiwaza akiwa juu ya kitanda. Akawaza sura nzima ya mazungumzo baina yake yeye na Arafa, asijue afanye kitu gani. Lakini pia mke wake Wastara aliamua kuondoka na kumfuata kule ndani. Alipofika alimuuliza, mume wangu, nini ambacho kimekusibu? Nini ambacho kimetokea? Mbona umebadilika na umekuwa sio katika hali niliyokuzoea? Lakini wakati huo Hudi hakuwa na jawabu la kutoa. Wastara aliondoka akaelekea sebleni akiwa na kiti chake cha wheelchair. Kisha akachukua simu na kupiga katika namba ya Arafa. Dakika zikupita mbili baada ya simu kuita tu ikapokelewa. Alo, mke mwenzangu, assalamu alaikum. Kwanza Wastara aliposalimiwa hivyo moyo wake ulidunda. Hakujua kwa nini moyo wake umeshtuka, lakini akamuuliza, vipi, mmeonana? Naye akajibu, ndiyo, tumeonana na tumekwisha zungumza kila kitu. Sasa mmekubaliana vipi? Kwani amekwisha kurudi? Aliuliza Arafa. Ndiyo, Wastara akajibu. Arafa akauliza, kwani aliporudi yeye amekwambiaje? Mpaka sasa hivi mimi hajaniambia chochote. Amekuwa kama mtu amechanganyikiwa, ana mawazo mengi sana kichwani mwake. Kwani nyie mmeongea vipi? Arafa alipogundua ya kuwa Hudi mpaka wakati huo hakuwa na hasira, isipokuwa ni mawazo. Alijua ni jambo analoweza kulimanage yeye. Alimjibu na kumwambia, tumekwisha kubaliana, mimi nimekubali na Hudi nimemshawishi amekubali, hivyo usijali, mimi na mume wako tutafunga ndoa, isipokuwa tutapanga tu mipango mizima ya ndoa. Kwa hiyo usijali, sasa hivi nina kazi, wakati mwingine tutawasiliana. Arafa alikata simu. Wastara mara baada ya simu kukatwa, moyo wake ulianza kudunda. Alihisi kana kwamba alikuwa amefikiria vibaya. Sasa akaanza kuvuta taswira. Ina maana muda si mrefu katika nyumba hii patakuwepo na mwanamke mwingine, na mimi nitakuwa ni mke wa pili, ingawa ni wa kwanza, lakini kutakuwa na mwanamke mwingine wa pili. Hivi yatakuwaje maisha yangu baada ya mume wangu kuoa mwanamke mwingine? Haya ni maswali alikuwa akijiuliza Wastara. Akajiuliza, je, mimi nimekosea wapi? Ina maana ni kweli mume wangu amekubali? Akaona hapana, moyo wangu naomba uvumilie. Kisha akaondoka kuelekea ndani kwake. Alipofika ndani akamkuta mume wake akiwa amejilaza. Kisha akamwambia, mume wangu, je, umekutana na Arafa na mumezungumza? Ijapokuwa alikwishajibiwa na Arafa. Huu ni mwisho wa sehemu hii ya sita, na tukutane katika sehemu ya saba ya simulizi inayoitwa Maamuzi Magumu. Kumbuka msimuliaji wako ni mimi Dr. Hud Hud. Nambari yangu ya simu ni 0657 990 471. Utanipata pia WhatsApp. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele, kwa sababu muda si mrefu tutakuwa na simulizi ya mwaka inayoitwa Mkasa wa Jini Mtoa Pesa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.